Hii news kubwa kuliko toka pande za Bongo. Yes, Chino Kid anasema kwamba Marioo hajichubui. Tufahamu kwamba huyu ni mwanamuziki chipukizi, lakini pia ni dansa wa Marioo wa muda mrefu sana. Anasema afanya kazi na Marioo kwa muda mrefu, lakini Jabulanti ile picha ambavyo aliipiga alipiga vibaya, ndio maana Marioo akaonekana kwamba kitaulo kimepita hivi.
Yeah. Mm.
Kamera gani inaweza kuonyesha kwamba mtu kitaulo kimepita?
Haipo. Haipo bana.
Kweli wewe mimi nikupige picha afu kesho nije tuonyeshe picha bana unafanana rangi na mtaki?
Hapana. He.
Hiyo kamera sijui. But fresh, mtu msikize bwana Chino Kid anavyonyosha maelezo. Ni kweli?
Na kitambo sana umekuwa na utaratibu, wewe ni official dancer wa Marioo. Kulikuwa kuna ma official dancers wa wasanii wengine ambao ni kama ukijaribu kufanya tukio lingine basi anakuskip. Kwa upande wako wewe hujaogopa kuingia kwenye muziki kwa sababu Marioo anaweza akakuskip?
Nafikiri ambacho kimenisaidia, hiyo ni wazi unachokisema, ila nafikiri kilichonisaidia kwamba Marioo before kufanya naye kazi alishaniona mimi nilikuwa nimeamua kuanza kufanya hizi movement vya muziki. So yeye ndo alinifanya mimi nikastop, nikarudi tena kwenye dance. Then now time imefika pia ya kuendelea kufanya tena kitu kile kile ambacho nilikuwa nakifanya, na ndo ambacho kiko kwenye ndoto yangu.
Kuna mtu kama Mose Iyobo kwa Wasafi pale anaonekana yeye ni official dancers. Wamekuwa na Diamond muda mrefu. Chino Kid wewe pia ni official dancers wa Marioo. Watu wanahisi labda kuna namna moja ama nyingine msanii kukaa na dancers muda mrefu inakuwa shida sana. Wewe unawezaje ku maintain kupoa na Marioo kuonekana katika kile videos?
Yeah. Hiyo inasababishwa na upendo. Kama msanii anakupenda na una kipaji cha kweli, anapenda talent yako na anaona msaada katika nafasi yake, hawezi kubali uwe mbali naye. Na nielewa bro. So mimi nafikiri pia umri, kipaji na upendo. Ushanielewa kwamba yeye ananipenda na mimi nampenda, nafanya naye kazi kwa moyo. Na maana siwezi kumsnitch kwa kitu chochote, siwezi kumkataa kwa kitu chochote, jambo lake lolote lazima nilipambanie kwa njia yoyote ile.
Na wewe unakuja kwenye muziki. Marioo tumekutana na alama zake nyingi, anajichubua sijui nini. Chino na wewe si una shida naye, tutakuona huko na wewe.
Kujichubua sio kweli, ile ilikuwa tu picha ya Jabulanti. Jabulanti alikaa ngombaya, akamtia editing ya Blaza Konde akaitia kwa mwanangu pale, akaonekana kama amejichubua, ila hamna, hajichubui, ila tu kuna hali fulani amebadilika kutokana na maisha, muda wote ukiwa unapigwa AC nini, kwa lazima rangi ichange, yeah. Lakini sio kama hajichubua. Sijai kumuona.
Hivi ukikaa na Marioo stories za kuonekana yeye kama anajichubua, hiyo kwa upande wake huwa anazisemaje? Yaani mnasikia ile kwamba kwenye mtandao ametrend Marioo anajichubua. Hiyo huwa anazichukuliaje zile?
Yeye anafurahi tu, tunacheka. Hata mimi sometimes namtania tu, waga tunacheka tu kwa sababu sio kitu ambacho kiko real. Unanielewa sio bro? Ndo kama ninavyokuambia ilikuwa ni picha tu. Jabulanti alipiga bite mbaya, akaiedit anavyojua yeye. Kwa hiyo waga tunamtania tu, sio kitu ambacho kiko serious, hajichubui. Rangi.
Kwenye muziki wewe meneja yako nani?
Mimi na meneja yangu anaitwa Chanel, ila pia niko na mabrother ambao wale wale walomsaidia wakina Marioo, walosaidia watu wengine wakina brother Aba, wakina brother Babu, wakina brother Maxi, ushanielewa sio bro? So ni wengi, mabrother wengi wako nyuma, ila sina manager pia maalum. Wao wote ni kama manager nyuma yangu mimi kwa sababu
Unawashauri nini dancers ambao nao wameshindwa kuutumia labda muziki kwa namna moja ama nyingine kupatia kipato chako? Wewe unapiga kwenye dancers, lakini pia unapiga kwenye muziki ambao unauleta pia kwenye dancing. Dancers wengine unahisi akili zao labda walikuwa wanafeli sehemu gani kuja kubuni vitu vya namna hii?
nafikiri ni upeo mdogo tu wa kufikiria kile ambacho anachokifanya na ndoto fupi, ila mimi na ndoto kubwa kwenye hii dance. So ndoto yangu ndio imenifanya nafikiria kufanya vitu vikubwa na kufikiria mpaka sasa hivi kufanya muziki. Unanielewa bro? Kwa nafanya muziki kwa sababu ya dance. Ina maana mimi leo kama na style yangu nikicheza kwa Marioo, Marioo hawezi kunikubalia ikaonekana main mwanzo mwisho, si ndio? Lakini katika nyimbo yangu naweza nikasema hii style nataka iende. Hii style ni ya kwangu, imetoka Tanzania, natakiwa iende. Ndio mfano kama unaona style ya Sina Msosi sasa hivi nao mpaka nje ya nchi watu wanacheza clip, natumia clip tofauti, nyimbo imefanya vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.